Familia kutoka Rwang'ondu Mwea wanaomba msaada wa shilingi milioni 2.5 ili kutoa mwili wa mama yao Teresia Wanjiru aliyefariki mwezi mmoja uliopita na mwili wake kuzuiliwa katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta kutokana na deni la hospitali. Mama huyo alipata matatizo ya shinikizo la damu na kuumwa na kichwa. Hata hivyo, familia yake imejaribu kulipa bili ya hospitali bila mafanikio baada ya kuweza kuchangisha shilingi 150,000 tu.
Tumekuwa tukifanya maombolezi kila siku tangu madhe apumzike. Sasa ni mwezi na nusu tumekuwa tukifanya maombolezi, lakini watu ni kama wamefika mahali wamechoka. Hata ukiangalia viti ni familia, tunakuja tu kama watu wa familia, tunashindwa kuomboleza. Tuko na wakati mgumu, wakati mwingine unaona tunaanza kulia, tumeshindwa tutaanzia wapi, tutamalizia wapi. Kwa sababu mtu mwenye tulikuwa tumeambiwa anaweza tusaidia ni MP, na akatuambia tumtumie details za madhe. Wakati tulimtumia hizo details, akatuambia juu ni private wing hana uwezo wa kutusaidia. Alikuwa anafikiria ni huku chini angetusaidia, lakini huku private wing kuko na ungumu wake.
Na labda sasa hivi ombi lenu kwa Wasamaria wema.
Ombi letu kwa Wasamaria wema na waomba tu mtusaidie tuweze kutoa mama yetu private wing, tuweze kumpatia tu send off, sababu hii mzigo imeturemea. Tumejaribu, tumefika mwisho, tumeng'ang'ana, tumeuza, tumeona hakuna lingine. Sasa tunawaomba tu wahisani wema muweze kuingilia, muweze kutusaidia. Hiyo tu ndio naweza kuwaambia tu.
Sasa ile kazi yote tulikuwa tunafanya.
Washikadau.